Kwa jambo nataka kujibu kwa rafiki yangu Kalonzomusyoka ambayo ni rafiki yangu sana, lakini imebidi tu lazima nijibu hii na story yake na Gachagua na kina Eugene Wamalwa na Muturi kwa ile function na ile merry-go-round ambao walikuwa na jana Ukambani kuanzia juzi. Kitu ya kwanza mimi nilishangaa hao watu wakiambia Gen Z wachukue kura eti hao ndio wako na plan ya Gen Z ya Kenya hii kuinua hao vijana na kupea hao vijana nafasi na kutengenezea hao nafasi mzuri in future. Mimi nauliza jamani, watu wakisema kitu kama hii, si tukueni serious jamani. Saa zingine hii Gen Z ambayo wamezaliwa sasa hii wana habari na nyinyi. Nikiuliza Kalonzomusyoka, ndugu yangu, Kalonzo in 1985, Kalonzo au maGen Z kama mjui, in 1985 Kalonzo alikuwa MP parliament, alikuwa parliament. Sasa zile yeye alikuwa MP, Raila Odinga alikuwa shawekwa ndani in 1982. Raila alikuwa ndani, alikuwa na serve alikuwa jela in 1982. But Kalonzo in 1985 alikuwa MP. In 1986 alikuwa assistant minister kwa serikali ya Moi. In 1986 kama Raila Odinga in 1982, Raila Odinga alikuwa na serve term yake jela. Kwa ile story ilisemekana ya kwamba alijaribu kupindua serikali ya 1982. Tukirudi in 1990, Kalonzo akaserve mpaka 1993. 1993 Kalonzo alikuwa full minister. Full minister, hiyo ni miaka ngapi? Full minister. In ameserve hiyo full minister, akiserve full minister, akikuwa full minister in 1992, Raila Odinga alikuja kuingia parliament na William Ruto in 1992. Waliingia pamoja, William Ruto na Raila Odinga. Unaona? Kama Kalonzo sasa kutoka 1985 to 1992 wakapata Kalonzo kama ni minister full na tayari anaserve bado kama MP. Kalonzo akaenda mpaka 2002, bado alikuwa na serve kwa serikali ya Kibaki, tena akaserve kama minister ya, I think, ya foreign affairs. In 2007 Kalonzo alikuwa vice president. In 2005 Kalonzo alikuwa vice president. Sasa mimi nauliza hawa wangwana, kama kweli Kalonzo ako na haja na Gen Z, ukiangalia barabara kwake hakuna barabara, hata saizi zingine wako na homa. Ningeomba serikali waende waangalie watu kama wako na homa ama wameshikwa na pneumonia. Kama huyu mtu amefanya kwa hiyo miaka yote serikali kutoka nini 1985 mpaka 2007 Kalonzo alikuwa vice president, kwake kwa barabara ambayo inambeba hana barabara, iko vumbi kwake, maendeleo bado hakuna. Unataka kutuambia ya kwamba huyu mtu ako na plan mzuri na Gen Z ambao umezaliwa saa hii? Kama hiyo miaka yote hakukuwa na plan mzuri kutoka hata kwa barabara ya kwa nyumba yake, hakukuwa na plan ya kujenga barabara ya kwake, hako na plan ya maisha yako aje vijana ambao wanazaliwa saa hii, ha? Haya, tukirudi kwa Muturi, Muturi alikuwa Chief Justice, amekuwa former speaker. Aambie watu nini alifanyia watu ya maana kama si sigara mingi na ulevi. Unaona? Tukirudi kwa na Muturi amekuwa ameserve era ya Moi, akafanya na Uhuru Kenyatta, wakakuja kama KANU, au ndo alikuwa nini wa KANU wakubwa. Sasa hivi wanataka kusema ya kwamba wanataka kuconvince hao vijana wa sasa eti wako na plan ya kuinua Gen Z. Ujinga si ujinga, sio ni ufala kudanganya watu hawajui. Tukirudi kwa Eugene Wamalwa, Eugene Wamalwa hana boma, hana nyumba, amekuwa defense minister. Watuambie wakuu Bukusu ngapi aliandika, Gen Z wangapi kutoka Bukusu wangapi aliandika. Kama mtu mwenyewe kupanga maisha yake ni shida, sasa kupangia watu wengine atapanga na mina gani? Eugene Wamalwa, eh? Wacheni kudanganya watu. Kama mnataka kuja na ajenda mzuri, mkuje nao. Gachagua afai hata kuongea kwa sababu Gachagua ndio mtu wa kwanza alikuwa DO na miaka 22. Gachagua alikuwa DO. Hebu nikuambie kama Gachagua alikuwa DO, ile enzi DO iko mchezo, hata chief iko mchezo. Gachagua alikuwa DO kama ako na 22 years. Alikuwa na connection aina gani? Inamaanisha alikuwa na connection na president. Ameinua watu ngapi kutoka Mathira? Watu ngapi ameinua kutoka Mathira? Gachagua anasahau ya kwamba yeye alikuwa impeached. Mtu amekuwa impeached anafuata shukuru Mungu kwa sababu aliimpeachiwa kwa sababu ya uwizi na ukabila. Yeye angefaa ushukuru William Ruto kwa sababu sasa angekuwa ndani. Kama ningekuwa ni watu wa zamani, Gachagua angekuwa anaserve jela, anasema ile kwamba amepeleka kesi kotini ya kwamba kwa compensation eti alipwe Kwa ile siku ambayo alifanya italipwa full year, kwa sababu alitolewa kama hajamaliza term yake. Mimi nauliza, Gachagua akilipa, yeye mwenyewe akilipwa, wale wanafanya na serikali kesho wakishikwa watolewe kwa kazi ya ujuzi wizi, wanataka walipwe. So mimi nataka kusema hivi, my friend, Wakenya si wajinga, Wakenya si wapuzi, na sisi tunasema ya kwamba tuna support William Ruto na Raila Odinga. Na mimi naambia vijana Gen Z, hao watu hawana plani yao, kwa sababu ukienda Ukambani bado mavumbi, barabara, na Kalonzo ameserve hiyo miaka yote serikali. Hao watu wote wameserve kwa serikali. Waambie wale vijana ambao wanaserve sahi, wakati walikuwa kwa serikali waliinua nani, walipea nani kazi? Angalia Raila Odinga, kwa nini tunafuata Raila Odinga? Raila in 1982 alikuwa jela. Raila akatoka akakaa 9 years, akatoka around 1989 ama 1989 akakuja akaingia parliament in 1992. 1992 Raila Odinga akakuja akatuletea, sahii tuko na airport, tuko na port, tuko na counties, tuko na democracy. Hizo ni vitu Raila Odinga amepigania. Sasa hivi vile tunaongea, Nyanza iko mabarabara mingi sasa inataka kujengwa through power ya Raila Odinga na William Samoei Ruto. Mnatuambia ya kwamba hata Ruto mwenyewe alipiga hao watu na hao watu walitangulia hata Ruto kukua kwa serikali. My friend, mtu kama Muturi na mtu kama huyo Kalonzomusyoka sasa wanaodanganya nyinyi vijana ya kwamba hao watu wako na plani yao yenyu. Uongo. Mtu alikuwa na plani ya vijana ni Raila Odinga. Mtu ako na plani nzuri na vijana ni Raila Odinga. Na mimi naambia vijana wa support government ya William Samoei Ruto kama wako na Raila Amolo Odinga, kwa sababu Raila Odinga ndiye alikuwa na, tunataka sasa Raila Odinga arudishe ile Ruto arudishe ile 6000 ile ilikuwa napewa wamama every month. Hiyo 6000 itasaidia sana sana wasichana wa Kikuyu, kwa sababu hao ndio masingle mother sana Nairobi. Unaona? Sasa na single mother sana Nyeri, Murang'a, wapi? Nyinyi hiyo nyinyi ndio ingewasaidia, mlikataa hiyo. So mimi nataka kusema ya kwamba enough is enough. Wacheni upuzi, leteni sera, ujinga ya one term sijui nini nini. Sisi tunajua Ruto ataenda 10 years wakikuwa na Raila Amolo Odinga. Raila ndiye atadetermine nani anakuwa president 2027. But kama wako na William Ruto, hata watu wasijisumbue. Raila atashinda hii kiti mapema, na ni Ruto atashinda hii kitu mapema. By saa 3 Gachagua atakuwa home. So Gachagua, kama hukumaliza nusu ya quarter ya uongozi yako, haukumaliza. Sasa unaambia watu wengine ambao wako kwa kazi ya kwamba watamaliza wa one term. Wache upuzi na wache ujinga. Wa my friend, wacha bangi. Wewe kaa nyumbani, wacha bitterness, eti ulipwe hiyo wakati unalipwa nini? Unaona? So mimi nasema ya kwamba vijana, mtu anaweza saidia nyinyi ni William Samoei Ruto wakiungana na ndugu yake Raila Amolo Odinga. Lakini huku Nyanza hii tumemaliza. Hizi vile Raila Odinga alisema Ruto ni mzuri. Hii tulimaliza, Ruto anangoja. Tunaambia vijana chukueni kura Nyanza, chukueni kura, chukueni ID, tungoje hao watu 2027. Asanteni na Mungu awabariki.